Karibu kwenye 90 Plus. Je, unaye rafiki anayejua soka nje na ndani anayeweza kukushindia zawadi? Basi tuambie ni nani aingie kikaangoni.
Ni awamu ya Call a Friend.
Yes.
Na ilivyo hapa, msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47, karibu kwenye awamu ya pili ya 90 plus. Kwa bahati nzuri wananiita Hassan mwana wa Ali
Tony Kwalanda.
Mambo skari la Kerian. Ukinikosa nite mambo lembelembe.
Ambaye huyu anaifinya na ana inject akitumia vijana wake, jeshi lake, Atwoli.
Matokeo utatupa.
Ukimwona mbwa anabweka usio na wasiwasi, tunamtafuta mwenye mbwa.
Mwenye mbwa.
Unamuita Lucky Eriano mmiliki wa mbwa.
Naam, laki tuwakumbushe mitandao.
Pale Facebook tafuta pale ukurasa wa Facebook page wa Radio 47 ambao uko verified, alafu vile vile pale TV47 Kenya iko verified, alafu X ni Radio 47 asko Kenya.
Yes. Ndio hiyo kabisa. Hiyo yote TV. Na ukumbuke kwamba tuko kwenye live kwenye digital zote, kwa hivyo everything is happening live everywhere. Hata kama uko kwenye South America ama uko kule kwa Macron, kila kitu kiko live.
Aya, Anthony ni yule flop wa Man U ama kuna mwingine?
Ai.
Mmesikia PSG to win over Inter. Okay, hukumu Evans rafiki kwa Chelsea amemuita Anthony flop kwa sababu yeye ni mwana Chelsea. Sawa, siku hiyo ndio utajua ya si flop. Mungu yupo. Anasema hivi, Chelsea tutapiga Betis, Man U apigwe na Spurs.
Ngumu.
Nani anabisha? Boni Bahati Mchelsea akiwa Ukunda.
Hey.
Ukunda, umesikia?
Watu wa
Watu wa
Ukunda bana.
Chelsea.
Chelsea pia wana kiburi fulani.
Sababu tunaishi kwenye ufuo wa bahari.
Na mimi nawaambia hivi leo, to be on record, kati ya United na Chelsea kuna mmoja ambaye ataondoka mikono mitupu.
Starehe. Yes.
Na sana sana
Na si Chelsea. Sana sana ni watu wa red.
Ndio umesema hiyo.
Hai.
Tunafuatilia show mdogo mdogo, sisi mashabiki wa Man City hatuna kelele, tumetulia tuli.
Sababu wako wawili.
Uzuri hatufiki.
Wako wawili.
Amesema uzuri Kenya hatufiki hata 100. Laban Bet akiwa Kuresoi North ama Kuresoi Kaskazini.
Korosoi.
Na weekend wanapigwa watulie. Maana wakati umefika 100.
Haya, acha nisome jumbe zingine kwenye Facebook.
Wakati wa Call a Friend ukatafuta washindi, waendelea nam.
Ndio.
Acha nipige kwenye Facebook mtandaoni. Kumbuka pia unaweza kutupiga ujumbe pale kwenye ile live TV47 Kenya. Hapa kuna jamaa mta Frank Emamba amesema please call a friend. Hata tayari Ali Kauleni yako pale. Villa Roma anasema hiyo jibu ni Didier Drogba, yule mchezaji ambaye tulikuwa tunaulizia.
Bila shaka.
Played in Chelsea, spent time playing in Turkey, crowned African player. Ameendelea hivyo. Joshua Odhiambo anasema Didier Drogba. Hassan Erani ni timu ya Arsenal so far. Vichide Kunya Vesto kwenye Facebook, Didier Drogba. Luke Spice, happy to join you live, Blues forever. Yes! Luke Spice anasema mimi ni fan Manchester but Arsenal wamekuwa top. Manchester watafute kocha asipobeba Europa League. Maoni yake Luke Spice. Rais Caleb Wailers anasema watching live from Kisii Nyanchwa Massive. Sijui kama Lucky kuna ingine. Ken Samuel anasema Samuel Eto'o, huyu ni Ken K K Ken something hivyo hivyo. Lucky pengine kwako.
Haya.
Kabla si mshatembea ndio.
Tuone kwanza. Amesema call a friend Mercy Chebet.
Masturbate.
Tunapata dada leo.
Chebet, asante sana Chebet.
Na tunatumai atapokea simu.
Chebet.
Hello.
Hello Chebet.
Mercy Chebet, ujambo?
Sijambo.
Karibu sana, hii ni Radio 47 na vile vile upo kwenye TV47.
Yes.
Kipindi ni 90 plus.
Yeah, I'm a big fan.
Tunaangaza. Oh, you are a big fan. Hakuna haja introduction, eh?
Yes.
Sawa, mimi naitwa Hassan Mwana Ali, ninaye Tony Kwalanda na Lucky Heriano.
Tony Kwalanda.
Yes.
Wametuambia kwamba tukikupigia simu utakwangura maswali yetu.
Eh.
Ametoka wapi huyu?
Eh.
Uko wapi by the way Chebet?
Iko Kite.
Kitengela.
Kitengela.
Yes.
Mercy Chebet, you are so jovial, Mercy, eh?
Yes.
You said you are a big fan, eh?
Yeah.
Shabiki wa timu gani, Mercy?
Manu.
Man U, jamani,
Hapo ndo umeharibu Masi hapo.
Nyundo.
tuwe na heshima. No, she's our big fan. Tuwe na heshima kidogo.
Lakini kama
Mtu ana uhuru wa kushabikia timu yake.
ndio, lakini kama nyundo ilimwangukia tuseme.
Kusema ukweli, shida yenu ni ngoja.
Lakini akajibu.
Mimi nimemuuliza tu ni shabiki wa timu gani, akasema Man U.
Na kama si ndio?
Sasa shida nini? Ngojeni Lucky. Tuache kierere.
Si kelele.
Utamfanya Mercy asiwe na raha.
Na kama nyundo imemwangukia tuseme.
Manake kila mtu ana uhuru wa kuwa na timu yake.
Tujakataa ile tuko na yeye.
Haya, soma katiba basi.
Mercy, na hapa Kenya ligi yetu kuna labda timu unashangilia ama ni EPL tu?
Okay, nimefocus sana na EPL but maybe Harambee Stars.
Na La Liga kule Spain?
Ah, Barcelona.
Barcelona, eh?
Ah, nice.
Na Italia Serie A?
Ah, huko siko sana.
Sasa huko ndo tutakuuliza maswali.
Leo tunakuruanda na maswali leo.
Haya, Masi.
Yes.
Tupo watatu studioni.
Yes.
Maswali ni matano. Ungeomba uulizwe na nani? Kwa Landa, Laki ama Hasani hapa?
I think we niulize Hassan.
Wewe shauri yako. Umeumia.
Laki, Sawa.
Umejiangusha kipakuo.
Masi.
Yes.
Swali la kwanza. Manchester United mwisho imeshinda EPL ni mwaka upi na kocha alikuwa nani?
Yes.
Ay, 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 kwisha wewe.
Ilikuwa ni Sir Alex Ferguson kwanza.
Sir Alex.
Ndio.
Ni 2013.
Ngoja mwanzo, wewe umeanza kuishabikia Man U mwaka gani?
2010.
2010, eh? Ah, she must be very young. Haya, swali la pili tunaendelea, maswali ni matano, eh?
Yes.
Alikuwepo mchezaji Manchester United akiitwa Ryan Giggs. Ulimwona akicheza?
Nilimwona mwisho mwisho.
Alikuwa mzaliwa wa nchi gani?
Giggs ni wa
France.
Scotland ama ni England?
Masi, uko hapo ulipo Kitengela kuna mtu karibu yako ama ni wewe peke yako?
Kwa peke yangu.
Tunasikia akipumua.
Tulikuwa tunafikiri kuna mtu anajaribu kugoogle on your behalf ama anajaribu kukushika usianguke chini.
Manake kwa mpumuo.
Maana tuko studioni lakini tunasikia ukipumua pumu. Aya. Ryan Giggs alimzaliwa wa Wales, eh?
Oh, Wales.
Swali la tatu, eh? Nikulete hapa nyumbani kidogo Kenya.
Yes.
Ligi ya Kenya sasa hivi inaelekea ukingoni. Lakini yupo bingwa mtetezi. Yaani nani anashikilia hiyo ligi kwa sasa?
Gor.
Gor, eh?
Yes.
Nani amekudanganya?
Ah, si ni ukweli.
Ni ukweli, eh?
Asante, confidence yo.
Eh.
Gor Mahia, eh? Aya, swali la nne, sio?
Yes.
Baada ya kuondoka Sir Alex Ferguson Manchester United, maana umesema wewe ni mwana Man U.
Yes.
Nani alichukua nafasi yake kuwa kocha wa Man U?
After Sir Alex.
Na anatokea huko huko nchi ya Sir Alex.
Ati anatokea wapi?
Wewe niambie kocha nani alichukua baada ya Sir Alex Ferguson?
Unataka mwa Kenya.
Naanza kuona ni kwa nini wenzangu walisema mliangukiwa na nyundo wiki. Nilikuwa nakutetea lakini kwa muonekano huu.
Si hata nyundo.
Kweli kweli athari za nyundo.
Hapo umenipata off guard.
Talimbo.
No, athari za nyundo na mitalimbo bado zinaonekana. Haya, alikuwa ni David Moyes.
Oh, Everton. Oh, sawa.
Unakumbuka hata Sir Alex Ferguson akimintroduce mechi ya mwisho ile nini, akamwambia umpe support na anatoka huko kwao Scotland.
Yeah, nimekumbuka.
Wewe ni Mercy Chebet au Mercy Jebet?
CH Chebet.
Oh.
Aya, swali la mwisho na la tano.
Yes.
Manchester United
Hey.
Yes.
ni nini laki?
Yaani juu mlipigwa na zungetu kwa Manchester United. Hey.
Swali alihusu Man U, we nini? Utauliza maswali yako ya Liverpool.
Kijana na moto huyu.
Huyu kijana umemwona kwa mkao huu. Swali la tano na la mwisho. Tarehe 21
Yes.
Manchester United inacheza fainali ya Europa dhidi ya Spurs.
Yes.
Hiyo fainali itachezwa nchi gani?
Spain, Bilbao.
Ah, Bilbao.
Hey, Totosho.
Twakupenda bure Masi.
Akidosho.
Sawa, nawapenda pia.
Oh, tunakupenda.
Oh.
Ngoja Masi, ulianza kwa kusema unapenda show. Sasa umewapenda watangazaji.
Eh?
Haya, usiku mwema, eh?
Pia nanyi.
Na msipigwe tena na nyundo. Nyundo ndio imeleta hizi balaa zote, nyundo weekendi.
Amepata
Si hata nyundo.
Tunawin Cup.
Mawili.
Mawili ama matatu?
Amepata mawili.
Mawili kwa matano.
Oh.
Hili la Bilbao
Bilbao na ile mlinyanyua.
Bilbao na ile ingine ile ya mwaka gani?
na Sir Alex.
Alex.
Hizi zingine hizi endelea kufanya utafiti huko Kitee.
Mokoto. Toka chini ya nyundo alafu uta nini? Nyundo imekufinya.
Sawa.
Haya, asante.
Asante sana Chebet.
Haya.
Haya, ulikuwa umenipa mwingine hapa naona.
Nilikuwa nimekupatia hapo kwenye jamaa kama kwenye mtandao wa Facebook huyo.
Na pia tunaendelea kusema nao.
Yes.
Wakati na mtafuta mshindi nani? Call a friend wa pili.
Ndio kweli kabisa.
Lakini nini?
Wakati tunaamka kwenye nyundo. Nyundo imekufinyilia kwa kitu. Kauleni
Ngoja, nilikuwa na laumu tu wale vijana kina Atwoli bure.
Kumbe
msambazaji wa jani.
Intaka ilitoka kwa huyu kijana.
Anasema 90 plus, ameweka makofi na vidole. Bonge la radio, it is raining cats and dog, but nawapata vizuri sana hapa Kuoyo, Maseno, Kisumu County. Steven Nyonga, salimia mheshimiwa Kwalanda.
Nimesalimika.
Mheshimiwa Kasani na mzee Nyafura Heriano. Safi, alafu imeshuka. Alafu Lucky Baby gotea sana kauleni, Blues forever, tuko ngangari top 5 tutamaliza ni Olvi Baby, alafu ambia Kwalanda atetee timu yetu asikue tu.
Asikuwa anatupa mamishale.
Tetea timu yake.
Ngoja. Ati ata afanye
atetee timu yake the Blues.
Oh, Olivia pia ni the Blues.
The Blues.
Na Blues inararuliwa na Kwalanda. Na kweli hata wakati mwingine mimi nakubaliana na Olivia baby. Na pia kina siwezi laumu Atwoli. Kulikuwa na mashabiki wa Arsenal pale wametoa microphone wanacheza cheza tu.
Wanaruka ruka nayo.
Ati hey, Arsenal.
Waongee watetee timu yao kama hivi tunapiga timu.
Alafu rafa nyingine inashuka, anaitwa Levi mmoja, naona anasema anafuatilia. Vipi bro, kama kawaida Meru tuko live, lakini kwanza tupate call a friend.
Manake anaitwa Frank eh? Sio? Umenipa
Huyo ni Frank huyo, huyo ni Frank huyo.
Tuone. Halo, ujambo baba?
Mzuri kabisa.
Hii ni Radio 47 na TV47.
Yes.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Frank.
Frank, uko wapi?
Niko upande wa Kisii.
Habari za Kisii? Kisii sehemu gani Frank?
Sehemu za Ogembo.
Ogembo.
Yes, mahali ya Gucha Stars natoka.
Aya, shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
Nyumbani sina timu lakini naipenda Shabana.
Oh, aya, nje ya huko England?
Fan wa United, of course, Man United.
Man United.
Yes.
La Liga Spain?
Pale mimi mtu wa Real Madrid.
Bundesliga Ujerumani?
Of course, Dortmund.
Dortmund.
Oh, Dortmund.
Serie A Italia?
AC Milan.
AC Milan, Raphael yao.
Ni old school.
Ufaransa Ligue A?
Olympique Marseille.
Olympique Kwalanda, mrushie mjomba maswali yako matano.
Marseille. Nice. Mjomba, uko tayari? Maswali yangu ni mboga kama mimi mwenyewe mheshimiwa wako, si uko tayari?
Kwalanda wewe mgumu lakini
Leo mimi
Kwa hivyo wamefanya utafiti, wamejua.
Watu wanajua. Wajua, I told you guys Kwalanda is a sadist. Mkafikiri mchezo. Yaani hataki watu mashabiki wang'are. He wants to pin them down.
Frank, maswali yangu ni rahisi na najua utajibu hata kwa sekunde 20.
Haya, acha nijaribu.
Nataka unitajie viwanja vya soka ambavyo vimetumiwa msimu huu kwenye ligi kuu ya soka ya Premier ya FKF. Viwanja vitano peke yake. Tuende kazi.
FKF.
Ligi kuu yetu ya Kenya.
Kuna Gusii Stadium,
Ndio. Ndio.
kuna Dandora,
Ndio.
kuna upande wa Machakos
Inaitwa aje bwana?
naitwa
Kidumbuini.
Wacha kugoogle bwana.
Kigugu bwana.
Niite niambie inaitwa aje?
Wewe umejuaje na Google na hana bando?
Sauti imeenda kidogo nje ya microphone.
Hana bando.
Sigugu.
Inaitwa aje basi?
Kuna kiwanja moja pale,
Ai mtu wangu.
kuna kiwanja ya
Sawa, kama hujui unasema tu unasaidiwa baba, ama sio? Usikunje uso ukararuka.
Nyayo pia imetumika.
Gani?
Nyayo, amesema Nyayo.
Nyayo. Nyayo.
Hizo zingine kidogo nimepoteza.
Ai mtu wangu, nimekupatia Alituambiane tu kweli na laki.
Swali mboga.
Unajua viwanja kuna pia ile kuna ingine ya pale Murang'a.
Unajua?
Kiwanja Murang'a Seal.
Inaitwa aje? Inaitwa aje?
Sawa, hiyo takubali tu juu unaweza sema
Kidogo.
Itakubambanya.
alafu serikali ikasema tumepatiana
Kuna Mbaraki ya Bandari.
Asante.
Tatu.
Yes. Kufikia hapo
Umefika ukingoni.
Mwisho wa mawazo.
kuna ile pia ya Homeboys.
Inaitwaje?
Inaitwaje?
Ile ya Western inaitwa. Sawa.
Mumia
Na ilifungwa inafanywa ukarabati ya Bukhungu, ndo alitaka kutaja Bukhungu.
Bukhungu Stadium.
Sisi wameenda Mumias Complex, sio?
Bangesema Mumias Complex. Ila
Mumias Complex, Mumias Complex. Yeah.
ya Kenyatta Stadium umeshinda Machakos. Mtu wangu Kenyatta Stadium, Kenyatta.
Sawa.
Na wengi unajua huita Machakos tu.
Asante.
Machakos Stadium unajua inaitwa Kenyatta, sio?
Unajua ni sawa na ile ya Trans Nzoia pia inaitwa Kenyatta Stadium.
Kenyatta Stadium.
Sure.
Haya.
So tuseme ni matatu amepata.
3 kwa 5.
3 kwa 5. Frank, maswali yangu si rahisi leo jamani. Alafu bana, asante.
No, good, good.
I'm not a sadist.
Manake oh, yani
Jamaa.
Umerefute.
ulisema ni 1 in 5.
You've cleared the air.
Umemaliza tu.
Ni yani kwa swali moja in 5.
In 5. 1 in 5.
Yeah, manake ukitaja viwanja vitano.
Umepata maswali yote.
Uko ndani.
Good question. Na hakuenda hapa Ulinzi Complex, hakuenda.
Hapo umenipata.
Maze.
Kuna Ulinzi Complex pia.
Wewe bwana.
No, ndo zimeanza kuja sasa hivi.
Sasa hizi ndio zinakuja.
Za Tharaka Nithi.
Zinakuja kwa vichwa tena.
Za Tharaka Nithi.
Tharaka Nithi.
Huko umehesabu.
Sijui kino hiyo ya Sofapaka wanachezanga wapi? Kinoru ama wapi?
Kinoru ni huko
Kinoru.
Kinoru.
Meru.
So ungesema hizo.
Huko Meru.
Kijana, you okay.
Uko vizuri.
Mimi niko sawa.
Asante.
Ukiendelea hivi, Man U itakuja kushinda ligi iko siku.
Manchester, acha nikwambie hivi. Tottenham imetukaza sana hii msimu kutoka last season mpaka saa hizi. Lakini kwa finali Manchester ipotezangi.
Man U haipotezi.
Hata ukikumbuka wakati tulicheza na Newcastle ilikuwa fomu nzuri, lakini tuliwapiga ile Carabao Cup.
Na unasahau hiyo hiyo Europa wamewahi kupoteza finali bwana. Kama unasema wapotezi finali.
Anasema unajua timu inaweza kushinda kwa hizi mashindano ya EPL, lakini ikifika ile finali Manchester inajua kucheza vizuri.
Lakini amekupiga mara tatu kumbuka. Asante.
Wamepiga mara nne, lakini ukiangalia vizuri rekodi ya kichwa kwa kichwa, United imeshinda Tottenham miaka mingi.
Haya, asante.
Nashukuru. Yule aliniwekea hiyo maswali pamoja yote.
Yote. Nimekufungia nyama uende mkule.
Yani kila angalau leo amekuwa mtulivu.
Sawa, angalau nilikuwa nafikiria ataniguzia English wapi wapi, lakini ni sawa.
Asante sana tena sana. Na usisahau swali letu tukuuliza kuhusu huyo mchezaji. Kwa hiyo tuingie watatu.
Watatu.
Ukitafuta hapa kuna ile swali tulikuwa tumeuliza pia kati ya Arsenal na Man U kwenye Facebook.
Ndio.
Nani amekuwa na msimu bora katika EPL? Jumbe ni karibu maelfu na
Na
Ngoja, umesema kati ya nani?
maelfu.
nilikwambiaje kuhusu hilo swali?
We, that's mbaya.
Maanake nilikwambia unalinganishaje hawa wanyama wawili?
Kati ya Man U na Arsenal. Maanake wote hawana vikombe.
Kati na Arsenal, nani amekuwa na msimu bora katika EPL? Maze maelfu.
Na unajua kama atachukua Europa Man U, mimi naona atakuwa na msimu bora kuliko Arsenal.
Na kama hatachukua watakuwa ni msimu same.
Lakini asipochukua basi Arsenal itakuwa na msimu mzuri.
Msimu bora kushinda Man U.
Maana itakuwa inacheza pia klabu bingwa imemaliza, sio?
Kweli.
Ya pia. Kwa hiyo
Nasema tu same.
Ukitafuta hapo juu, mimi niko na jumbe kadhaa ningependa. Watu wametuma, angalieni hizi jumbe, angalieni hizi
ngoja kabla hujasoma,
Taja Waisra.
jumbe bwana.
Levi wa Obekai Teso na Charles Adams na Karen Achayo wa Kayonzo anasema mniachia Arsenal yangu. Na nagotea wote wanaosikiliza. Unaweza ukasoma mbili tatu hapo nikitafuta mshindi wa mwisho, call a friend.
Mbio mbio. Kweli, wakola friend wa mwisho ndo tuende kwa Bashiri. Chelsea Mosa anasema both are just in the same WhatsApp group. And unless Man U wins Europa League, that's where we can say they had a better season.
Yeah.
Morris Ngicho anasema don't ever compare great Manchester United with, I will not use that word, with useless club called Arsenal. Hey, hiyo hey, hiyo jina ni mbaya.
Mbona wewe sema you cannot use the hata pia useless ungetumia, maana yake sasa umeacha ile huku, mbona umetumia useless?
Ai.
No, nafikiri useless is a bit soft.
Hii ingine
Ukilinganisha na hiyo aliyokwepa, nafikiri useless is a bit.
Hii ingine sema hewani bana. Wewe unaweza fukuzwa kazi kesho. Ezekiel Odongo anasema admin utakula ngoto meno sasa. People are comparing Arsenal with Real Madrid. Alafu unaletea hapa katimu ka Championship. Covenant tutamalizwa.
Niliona hilo swali nikasema huyu anawachokoza.
So watasema admin ni shabiki wa Liverpool, admin ni
Na by then ni swali zuri linaulizwa kweli, ukiangalia wawili nani amekuwa na msimu mzuri.
Ni swali zuri. Zuri kushinda mwingine.
Kwa hiyo Man U's life is pegging on Europa.
Msimu mzuri unatajwa na mataji. Kama
Ndio taji ile la Europa.
Si ati kungojea.
taji gani? Sio kuna ngojea, kama umeshanyanyua ndio unatajwa nalo.
Laki, tuwe na tofauti baina yako mtangazaji wa Haiba na Atwoli ambaye ni shabiki mtaani.
Na ndio maana nimejua kwamba mtaki ukweli, lakini kuwa na msimu bora ni kunyanyua taji. Wewe utoke free, mule amemaliza relegation, same WhatsApp group.
Aya, endelea, endelea.
Danson Trevor anasema achana na hiyo. Una habari kwamba kati ya Manchester United na Spurs kuna mtu mmoja ni lazima atacheza Champions League msimu ujao. Trevor huyo kabisa.
Na ni Spurs.
Julius Mudhama pia amesema Man U they were there to be relegated but waliponea kwa tundu la sindano.
Anasema pokea simu mjomba, raha iliyoje 90 plus Meru Maua, hapa ndipo USL finali Inter kichwa. Spurs itachukua Europa, Real Betis straight to the bank. Though I'm a Chelsea fans lakini hatutoshi mboga. Salimia wangwana ni misheni huyo. Huyo atapokea kweli ama kile tutamuuliza maswali ya viwanja vitano huko Spain.
Atashinda kujibu.
Maswala ya viwanja.
Ah, huyo apokei. Ndio ule alikuwa anapewa Obright kutoka Meru. Mpigie kolo. Haya, show inapendeza sana. Hasani wasalimie magwiji studioni watching and listening. Nikiwa Mlolongo Machakos. Jibu kwa swali leo ni Samuel Eto'o the player. Huyo hajapokea.
Haina shida. Na alafu naambiwa na Kevo kwamba ikifika wakati atacheza ile BAMBA yetu ya Bashiri game, atatuambia wakati ule utafika.
Tuna mwingine hapa eh? Tukishamalizana na
Tukishamalizana na call a friend hawa. Manake iko karibia hapa. Ushindi Mange anasema BAMBA Kilifi will be represented.
Uko off mic wewe.
Kwa nini bana? Oh, ni mdomo ndo mdogo. Are you even normal to ask such a question? Wewe Jonathan, wewe wacha mambo mbaya. Asante sana. Lumbasi ya Kevin anasema chukueni simu. Anasema tuchukue simu. Maoni yao. Kiprotich Cheruiyot.
Lakini hatuwezi tukapokea simu na tunawapigia.
Alisema tukipiga.
Bana. Governor wa Macha anasema anatazama. DJC Kenya asante. Kante Gonzalez asante. Kumo Evans ni mingi.
Haya, nipo ndani ya kipindi, naomba leo nishiriki kwenye Call a Friend.
Haya, mpatie huyo.
Name ni Joel. Ni yeye anajipendekeza kushiriki, hiyo haiwezi.
Anajipendekeza kivipi?
Ni wewe unatupatia kwa mfano mimi najua kwamba Lucky ni mkali wao katika haya maswali, sasa mpigieni Lucky.
Share. Si kwamba wewe
Kweli.
Maana Lucky akiibuka mshindi ni wewe umeshinda, si kwamba wewe useme mnipigie.
Hapa.
Ni mtu akupendekeze.
Pengine tuko tumewambia so tu call a friend ni kwamba unatupatia mtu ambaye unamwaminia kwamba anafahamu masala ya kandanda.
Kama huyo amesema Hilary Oganda kutoka Kisii. Huyo ni Eliano, muulize maswali.
Eliano. Haya.
Sasa ni nani? Tupige namba hii 479 sio?
Hiyo 792 hiyo.
0792.
Hiyo hiyo. Ukipiga 90 plus najua Bashiri, tusisahau Bashiri yetu. Haya, Calvin Rege anasema Rongo Migori well represented.
Songa pale hapa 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 hapa.
Blues, Blues forever.
Asante.
Pole pole pole. Count me in from Rongo Migori, TV47 Kenya na Radio 47. Asante. Timu ni baya. Sija anamaanisha ni live from Shanzu Mombasa. Asante sana watu wangu wa Shanzu. Following live from Kinangop anasema ni shabiki wa Arsenal. Prince Dua anasema unless Man United win that Europa League they will have a great season. Team Arsenal is a good team and Arteta is a good coach but lack experience on him. Maoni yake Prince Dua kwenye Facebook TV47 Kenya.
Ngong Lower Karen Champions League lazima. Mabingwa wa Chelsea ni hasira inaongea tu.
Wewe.
Man United will always be there for Man United fans, ndivyo alivyosema. Jamaa wapokee simu ni.
Ashalala hawa.
After the beep. Press.
Haya, hivyo ndio umekosa kifurushi.
Kifurushi jamani.
Anasema Amope, there's a difference between working hard and working smart. Man U worked smart, that's why wanabeba Europa. Arsenal worked hard, wanamaliza position 2.
Hapo
Bahati pale Kakamega anajibu hilo swali la msimu.
kati ya Man U na Arsenal.
Wacha tujaribu ya mwisho.
Haya.
Ikiposhindikana tunaingia kwenye
Nasikia kwenye Bashiri iko standby.
Bashiri game.
Bashiri hapo hapo, sio?
Bashiri game, yes. Haya, ukiangalia kule, wacha niangalie kwenye kulikuwa na pia hapa nilikuwa natafuta kwenye YouTube.
Zile harafa hapa zimeshuka pale.
Ziko mingi pale.
Ndio.
Nikiangalia hapa kuna mmoja Terry Wakere anasema watching live from Narok. Mamu Muoka anasema Didier Drogba. Innocent Nyakundi watching live from Kisii. Jokvilla. Jokvilla ni wapi bana? Ungetuambia ni wapi kule, unaweza kuleta pale Lucky Heriano corner pale. Joshua Kunda anasema Josh Olungati following live from Bungoma Kibabii. Hiyo naifahamu sana hiyo shule ya chuo kikuu. Shoksha Shosh anasema watching from Marsabit North Horr.
Notor, niko na rafiki yangu mzuri pale anajulikana kama Halkano Haro Huka, msalimieni sana.
Halkano wangoa?
Halkano Haro Huka.
Ukan.
Ndugu yetu alikuwa ni rais wenye chama cha wanafunzi katika chuo kikuu nilikuwa nasomea.
Asante.
Nilisoma.
Aya.
Arocho yuko.
Anaambia hapa call a friend anaitwa Raphael, nimetumiwa na Kagwai.
Kwa mada.
Kagwai. Oh.
Kagwai ndio hivi Raphael tunampigia ya 4 hiyo. Ya 5.
Allah, wamelala wale. Ama anatizama.
Halo.
Amepatikana. Raphael, ujambo?
Jambo.
Salama Raphael, ishike simu vizuri baba. Hatuna ubaya na wewe.
Sawa.
Raphael, hapa ni Radio 47 na TV47.
Nani? Aha.
Kipindi 90 plus awamu ya Call a Friend. Tumepewa namba yako na Kagwai yule mmoja, unamfahamu eh?
Kagole mmoja nafahamu vizuri.
Anasema kwamba wewe unafahamu sana maswali ya kabumbu, tutakurushia maswali matano chap chap.
Twende nalo.
Aya, shabiki wa timu gani Raphael?
Ako wapi na huyu Raphael?
Rafael, niko Kisii leo.
Oh.
Kisii. Shabiki wa timu gani Rafa?
Kwa Kisii.
104.9 nasikiliza shabiki wa Tottenham Hotspur.
Aya, Lucky mrushie chap chap maswali yake matano. Huyu ni bingwa mtarajiwa wa Europa.
Shabiki wa Spurs. Okay, Raphael.
Yasema. Naam.
Lucky Eriano.
Mambo tululu tululu.
Nakupatia vitu lembe lembe.
Mambo skari.
Asante. Mimi nataka unipatie top 5 ambazo zinashiriki KPL sasa hivi. Top 5. Number 1.
Top 5. Gor Mahia, Kenya Police,
Number 2. Number 3.
Tusker,
Number 4.
Shabana.
Number 5.
Aha. Murang'a Seal.
Murang'a Seal.
Yes.
Bala bin Balu. Asante kwa muda wako. Amepata
Amepata 4? Amepata 3.
moja swa. Amepata moja ya Shabana.
Ulimuuliza?
Anipatie top 5 ya KPL. Ya kaanza na Gor Mahia. Nafasi ya kwanza ni Police. Unajua kwanza ashajichanganya.
Oh, ulikuwa unataka aanze na in that order.
Yeah, in that order.
Oh.
Yeah.
Top 5. Ya alianza na top na bottom 5.
Alianza na top.
Na wajua ukishajua top 4 inatosha, ile 5 usifike huko bwana.
Aya, asante sana Raphael, umepata swali moja kwa matano.
Okay.
Ama unakata rufaa.
Appeal.
Unakata rufaa.
Si appeal mimi, siendi Supreme Court.
Supreme Court.
Mimi niko tu sawa na sina haja na
Umekubaliana na landslide victory ya yake.
niko sawa kwa opposition kama His Excellency Rigathi.
Uta sign form 16A.
Huyu jamaa anakaa machachari machachari huyu.
Tuko sawa, tujaribu 27
Yuko vizuri.
Haya.
Asante.
Kwa hiyo we sign form 16A alafu endelea kusikiliza eh.
kama kawaida.
I like the boy, anaijua idhaa na vile vile mambo hayo.
Asante.
Kwa hiyo saa 5:30 tunajitosa kwenye
Bashiringe.
tupe kitambulisho cha Bashiri Game producer huko.